Tunao mradi wa utafiti kwa ajili ya vijana wenye umri wa miaka 13 mpaka 17 juu ya stadi zao za maisha. Tunaendelea kutoa mafunzo kwa muda wa siku 3 sasa, na baada ya hapa kuanzia kesho kutwa vijana ambao tunawatrain, yani tunawapa mafunzo haya, watakuwa wameshakamilisha na watasambaa kwenda kwenye kata 14 zilizoko ndani ya wilaya ya Bukombe kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti vijana wetu walio na umri wa miaka 13 mpaka 17 juu ya stadi zao za maisha. Lakini kupitia mradi huu kwa kushirikiana na jamii kwa ujumla, tunaomba tu jamii jitokeze kwa wingi ili tupe ushirikiano na pia kwa ajili ya ushirikiano wa wale vijana ambao watapita karibuni kila kaya kwenye kata 14. Labda nitoe wito kwenye jamii. Naomba tu ushirikiano. Sisi SHDEPHA tunaomba tushirikiane na jamii kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana miaka 13 mpaka 17 ili waweze kujitambua. Malengo yetu tunatarajia, tumelenga kufikia vijana zaidi ya 300 katikati ya mradi huu mpaka mradi kuisha. Kwa naomba sana jamii pamoja na wadau wengine, basi tujitokeze kwa ajili ya kutoa ushirikiano wa kutosha kwetu SHDEPHA pamoja na wale mavolunteer ambao watakuwa vijijini kwa ajili ya kufanya utafiti huu. Kwa sababu hiyo, nitoe wito pia kwa hawa mavolunteer, hawa vijana ambao tunawapa mafunzo haya, basi hakikisheni mnakwenda kufanya kazi kwa ushirikiano na wananchi na viongozi wa ngazi zote, kuanzia mabalozi, wenye viti wa vitongoji, veo pamoja na weo, kuhakikisha mnafikia malengo ya SHDEPHA.
Mafunzo haya kuhusu stadi za maisha nimeyapokea vizuri kwa sababu yameweza kutuelimisha vitu mbalimbali kuhusu stadi za maisha kulingana na jamii, na nimelenga sana watoto kuanzia miaka tunaita adolescence, kuanzia miaka 13 mpaka miaka 17, ili kuangalia matatizo wanayopitia. Je, wanaweza kuyasolve, tunaita problem solving. Je, wanajitambua? Wanaweza wakafanya maamuzi? Nitakapoenda field nitaenda kukusanya data vizuri kulingana na watoto hao kuanzia umri wa miaka 13, 17, kujua changamoto zao, changamoto wanazozipitia na jinsi wanavyoweza kufanyaje kutatua changamoto zao.
Mafunzo haya yana thamani sana. Tumeweza kujifunza baadhi ya mambo ambayo pia tulikuwa hatuyajui.
Awali ya yote napenda kuyapongeza mashirika ambayo yanaendelea kutusapoti. Sijaisahau Milele Zanzibar na Akode na shirika la Uwezo Tanzania ambao ndio wafadhili wetu wanaotufadhili kuweza kufanikisha shughuli kama hizi. Shukrani zao za dhati ziwafikie na waendelee kutukumbuka na kuendelea kuwa nasi katika kutatua changamoto hizi. Lengo letu la mradi huu, tunaofanya mradi wa utafiti, tunaenda kulenga kuona kwamba katika mitaala ya elimu wanaweza wakaingiza vitu hivi ambavyo mavolontia ambao tumewapa mtihani wakafaulu, na leo ndo siku ambayo wako kwenye mazoezi ya mafunzo ya kuelekezwa nini wanaenda kufanya kule. Watakachoenda kufanya kule katika kaya zile ni kwenda kupima vijana walio kati ya miaka 13 mpaka 17. Lengo na madhumuni ni kupima katika stadi za maisha na maadili. Tunaona hali kadhalika katika hata matokeo yaliyotoka mwaka jana kwa wilaya yetu ya Bukombe, matokeo walikuwa chini sana watoto katika hali ya kujitambua, lakini katika swala la utatuzi wa matatizo walikuwa na kiwango cha chini sana, lakini bado hata katika kipengele cha maadili, heshima, walikuwa na kiwango cha chini. Hiyo katika mradi huu tumelenga kufikia vijana 375, kwa maana ya kwamba kila kaya itakuwa na mtoto mmoja na tutatembelea kaya 25, kata 14 vimeteuliwa vitongoji 25 vya kutembelea. Kwa hiyo kwenye kaya 25 tunategemea kila kaya tupate watoto 15.
Jumla ya watoto watakuwa 375 na kaya zitakazotembelewa tumelenga kufikia kaya 375.
Kwa hiyo rai yetu tunaomba sana kwanza vijana ambao wamepata haya mafunzo hapa Bukombe wazingatie sana walichofundishwa ili waweze kwenda kufanya kwa uadilifu utafiti huu. Lakini pili, rai yetu ni kwa jamii. Tunaomba sana wanajamii wa Bukombe ambao kaya zao zimeteuliwa kushiriki waweze kutoa ushirikiano wa kutosha kwa vijana ambao watapita kwenda kuwahoji vijana. Tunaamini kabisa baada ya kufanya utafiti huu kutakuwa na ushahidi wa kutosha unaoonyesha hali halisi ya umahiri wa vijana katika maeneo ya stadi za maisha. Hivyo tutaweza kusaidia kuongeza uchechemuzi na pia kuongeza ufahamu kwa wanajamii na hasa wazazi na wadau wengine kuhusu umuhimu wa stadi za maisha. Tunaamini kabisa kijana ili aweze kuishi, ili afanikiwe kimaisha, lazima pamoja na kuwa na elimu ya darasani awe pia na elimu ya stadi za maisha au stadi za karne ya 21 kama vile stadi za kujitambua, kuwasiliana, stadi za ubunifu na kadhalika, ambazo kwa karne ya sasa kila kijana inatakiwa awe nazo.
Ni matumaini yangu kwamba hata mafunzo haya mtasikiliza kwa uadilifu, kwa kujitolea, kama ambavyo kazi nimeambia kwamba haina malipo makubwa ya kusema kwamba unalipwa, isipokuwa ni kujitolea. Na taifa hili litajengwa na vijana wenye moyo kama ya kwenu, maana mnajitolea kwa ajili ya taifa lenu. Mratibu, ni kushukuru, sitakuwa na mengi kwa sababu mafunzo yameanza, na pia ufunguzi hauna maneno mengi, kwa sababu ni kuwaasa tu vijana hawa kwa ajili ya kusikiliza mafunzo haya, na pale watakapoenda kwenye field wakafanya kazi ambao kadri ambavyo maelekezo yenu mtawapa.